Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina naitwa Nosiata Faresi, niko Nazareti, mzaliwa wa Kasulu. Baba, naomba nisamehe, unasema niseme kidogo. Hata kwa waganga kienyeji nilipoteza muda, hata kwa waganga kienyeji nilala huko nikatambikia. Najivunia madhabahu ya Sayuni na
Ongeza makofi na vigelegele. Haya mama, uyapunguze punguze tu kidogo, haina shida.
Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele zenu.
Tuendelee.
Mimi nimezaliwa kwenye nyumba ambayo walikuwa wanatambikia, na aliyetambikia alikuwa ni babu yangu na bibi. Walijenga nyumba, kila mtu nyumba yake, wakatambikia. Kwa macho yangu naona wanatuita, ambaye hayupo wanaweka mti. Walipika vyakula vingi vya aina mbalimbali, na ipo siku nitaomba kibali wanipe miunguzo hapa. Yesu wangu na Mungu wangu, kule niliyashuhudia nikayaona kwa macho, nikaona ni raha. Kumbe sababu wanatupigia kupita yale wachawi. Nikaenda kwa upande wa mama, baba mrani bibi alitengana na babu akawa peke yake. Nakumbuka marehemu babu yangu baba yangu ndiye alimnunulia uwanja akamjengea nyumba. Alikuwa ni mtu wa Nyakitonto, akatoka Nyakitonto akaja Mgobe kwa kumfuata mama yangu na baba yangu ndio wamemjengea nyumba na walikuwa wanamhudumia. Sasa wakati bibi anaumwa wanaenda kutambikia sehemu ambayo mimi sijui. Wakati wanaenda wanatukusanya watoto wote, tunakaa pale nyumbani. Tukikaa pale wao wanaenda. Wakirudi wanakaa huko, wanarudi usiku. Wanakuja wanacheza, wamejipaka majivu, wamevaa vitu ambavyo havieleweki. Sasa sisi ni watoto hatuelewi, tunaona ni furaha. Lakini wachawi wakatupigia hayo. Kwa marehemu babu yangu mzaa mama sikuwahi kuyashuhudia, maana alikuwa ameshatengana na bibi, sikuenda kule tena. Yeye ndiye alikuwa anakuja kututembelea. Nikaja upande ambapo nimeolewa, ambao ni nani mume wangu ni kaka yake na nani na huyu Fanueli. Fanueli ni mtoto wangu. Sasa nikaona magumu kabisa. Kila napoenda kwa waganga kwenye nasema watoto wanaumwa kwa ajili ya mume wako hatambikii, wako anatambikia. Sasa tukimweleza yeye anasema mimi nilikuwa namuona baba anatambikia chini ya nini ya mirumba. Sijui hata vinavyoendelea hivyo mnavyoniambia. Sasa tukasema sasa tutakwenda wapi? Wanasema watoto wanaumwa, hawawezi kusoma, hawawezi kufanya chochote kwa sababu babu yao alikuwa anatambikia. Watoto wanatakiwa baba yao watambikie ili wapone. Mimi nikawa niko kwenye mtihani mzito. Wachawi hawakuchoka na yule baba tena, wakaja wakamgubika, ukimwambia kitu ndo hakuelewa, amekuwa mwe. Nikasema nitaenda wapi? Mungu asiyemtupa mtu wake. Siku moja naumwa, niko makaburi, tumeenda kumzika mama mmoja. Tukakutana na mama nani, mama Roda. Nani yule jirani yako ameshaniambia, nikamwambia mimi kanisani tena wanaonipiga ni hao humo humo, na tena ni jirani, mimi sisikii tena. Sikumwambia, lakini nikasema wewe jirani ndio niambie, na majirani wananipiga. Nikasema hapana. Lakini kama kaburini mimi nilikuwa nimeshafikia hatua ya kuumwa kifafa. Nikaamka makaburini, aliyeniokota ni Mama Roda. Mama Roda kanielekeza twende huku, hii hali itapona. Umeshaanguka mara ngapi? Namwambia ni mara nyingi tu. Mama Roda kaniambia kwa ni mtu wa mbali. Nikasema kwa kuwa umeniambia mtu wa mbali nitakuja, ni wapi? Akanielekeza nikafika hapa. Sasa naposimama hapa nakuja kukomboa familia yangu.
Amen.
Nakuja kukomboa familia ya mume wangu.
Amen.
Akiwemo mume wangu Shedrack Kanani Kifunyu, akiwemo Elisha Kanani Kifunyu, akiwemo mawifi zangu, akiwemo binamu zangu, kama shangazi zangu, wote na wakomboa.
Amen. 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 Amen.
Narudi kwenye familia ya baba. Ambaye ni Faresi Kinoro ameshakuwa marehemu, amebaki mama yangu na mkomboa na uzao wake wote, na watoto ambao kuwadhamirisha ambao siwajui, nao wapate ukombozi.
Amen.
Narudi kwa bibi yangu, naye namkomboa, japo ameshakuwa marehemu, namkomboa na watoto wake. Narudi kwa babu yangu naye mzaa mama, naye namkomboa tena pia. Babu sikuona anavyotambikia, lakini namkomboa kwa damu ya Yesu. Nimeleta mnyama huyo wa miguu minne, na mkomboa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele.
Nasimama. Jana tulikuwa kwenye jumuiya kama nilivyosema huyo mama. Wengi walishangaa, wakashangaa, wakasema labda huyu ni mchungaji amekuja, ndanaomba mapepo yanaanguka. Sasa sisi tunashindwa kuelewa, jumuiya zipo nyingi, hii ya kwetu ndio wameona iko juu. Sasa nachokisema, jumuiya inakuwa Jumamosi kwangu. Naomba mwenyekiti wangu atangaze maombi, tufunge kwa ajili ya Nazareti. Alafu kabla ya tunapokwenda kwenye madhabahu siku ya Ijumaa tutoe sadaka madhabahuni ili Nazareti ionekane, wakombolewe. Mimi nitatoa 5,000 kama kianzio.
Mwenyekiti na baraza lake watajua tanunua nini, tulete madhabahuni hapa ili Sayuni ifike Nazareti nzima nzima. Watakapotuona tumesimama pale, waulizane, wasiseme huyu ni mchungaji, waseme ni askofu amekuja.
Amen.
Wakituona waseme hili ni kanisa nzima limekuja, ili watu wakombolewe kupitia hii jumuiya yetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Maana wanaulizana, wanatoka kule wanasema ombea, lakini sisi tunaruka na utukufu wa Mungu. Asante katika hayo, katika jina la Yesu nashukuru sana.
Amen. Amen.
Madhabahu ya Sayuni imenikomboa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.